Batoto banakufa, mafamilia ilienda na kukufa pale pale. Tuko tunaomba msaada batusaidie juu hatukubakia na kitu, tuko bure bure bure. Sijui kama naweza sema nini, naweza sema nini. Niko nafanya nikikumbuka hivi nalia.
Pole mama. Pole sana mama.
Ndi.
Nakushukuru kwa muda wako mama. Amjambo ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV. Matumaini yangu upo salama popote pale unatufuata. Sisi kama vile Tanganyika TV tumesafiri moja kwa moja. Safari ilikuwa ndefu, lakini Mwenyezi Mungu ametusaidia tumefika salama. Hapa ni kwenye kijiji cha Kasaba, sehemu ambako kulipitikana mafuriko. Mafuriko hii imeua watu wengi. Wakaji wa hapa wanasema eti hii ndio mara ya kwanza hii mto kujaa. Ni mto mdogo sana ukitizama kwa macho, lakini imefanya maafa makubwa sana, imeua watu wengi sana. Sisi kama vile Tanganyika TV tuko sehemu husika, tutaenda kuongea na wale ambao waliosalia, lakini sio eti wamesalia kivile wamepoteza ndugu zao, ila wao ndo wamesalia. Wataenda kujieleza ilikuwaje, kitu ilikuwaje na mpaka kufikia hatua ya maji kubeba watu hivi. Je, ni nini ambacho kimeshafanyika kungambo ya serikali? Wataenda kujieleza mengi zaidi kupitia channel yako ya Tanganyika TV ili kujua ilikuwa namna gani. Usitoke, tunakupenda wewe ambao unanunua bando hili kufuatilia TV Mama Tanganyika TV. Asante.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Jambo mama.
Jambo.
Kwa majina?
Mie naitwa Bazuri Hussein.
Bazuri Hussein.
Niko mtu wa hapa Kasaba. Ilikuwa siku ya ine. Mvula ilianza siku ya ine, ikashinda iko na nyesha. Ikafika siku ya tano busubuhi, ilikuwa saa 11. Basi tulikuwa tunalala, tukalamuka. Sie kulamuka tukasikia, tukaona mvula iko mingi. Basi tuko muivo, tukasikia saa mgurumo ya bato inatoka huku yulu ya mtoni. Ikakuya kusikia yani kusitukia hivi tuisha bebewa mafamilia maisha kufa na sie tukabebewa bebewa manyumba kuanguka kwenye tulikuwa tunakimbilia sie tena mtoni ikatufata kule. Hivyo batoto walikufa na fie wangu na bwana yake hivi bako hospitali. Umoya balimshushaka Baraka, bwana yake iko Yungu kule na iko hospitali, na mtoto akakufa, na pengine batoto ba bwa mdogo yangu nabo batatu bote bakakufa, na mtoto wa kaka yangu naye akakufa. Juu ba mingi balikufa, ba mingi sana, yani mafamilia ilikufa na vitu vilipotea sana. Tulibakia hivi hivi tu. Kupewa tu bumanguo bwa kikwembe, una mwenye iko na kikwembe anakutupia. Bakutoka nani hapo Kingizi, bakutoka Yungu bakatuletea bubikwembe bakatupatia. Yani tulikuwa buchi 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 buchi. Na masahani na vingine vyote vilienda. Na hii mtoni tangia tuzaliwa hatuyaonaka hivi, ni turu ya kwanza, yani njoo ya kwanza. Njoo turu ya kwanza hatuyaonaka hivyo.
Na hii mtoni inaitwa namna gani?
Hii mtoni banaita Bekia.
Abekia.
Bekia.
Bekia. Na vipi kuhusu wakuu viongozi wa serikali wameshafika hapa?
Baishafika.
Walifika hapa walifanya nini?
Walifika hapa walituletea nusu ya vyakula na sabuni na franka se tujisaidie kwanza, bule bu franka bote bulienda, tujisaidie kwanza kuzile franka zenye balituletea.
Na neno gani ungependa kuambia wale ambao wana moyo ya kuwasaidia, wale ambao wako Marekani wa mama upendo na serikali kwa ujumla, ungependa kuambia nini?
Tunawaambia watusaidie juu hatuna kitu, tuliachiwa tu bure bure, mikono bure. Batoto banakufa, mafamilia ilienda na kukufa pale pale. Tuko tunaomba msaada batusaidie juu hatukubakia na kitu, tuko bure bure bure. Sijui kama naweza sema nini, naweza sema nini. Niko nafanya nikikumbuka hivi nalia.
Pole mama. Pole sana mama.
Ndi.
Nakushukuru kwa muda wako mama.
Ndi.
Jina yangu Maombi Teresha.
Labda watu wangependa kujua historia fupi ilikuwaje, kwa sababu watu wanasema ilikuwa ni asubuhi. Kwako ilikukuta namna gani?
Kwangu ilikuwa asubuhi, tunaikala na watoto mnyumba, Nikasikia mtetemeko. Nikaambia watoto yangu tunakufa. Watoto wangu wakaniambia mama nini hiyo? Nikasema mama sijui. Nikasikia mtetemeko kunyumba, nikaambia watoto tukimbie. Mimi mkukimbia niko na huyu mtoto mikono na kufura kenye nilikuwa namlelea emo kikaenda na huyu mtoto nikamlalia mai. Nikasema Mungu wangu ninakufa na mtoto yangu. Mtoto mwenyewe alikuwa mimba wa miaka 7 akakimbia nyuma yangu, sikujua gisi aliendaka, sikujua hata mtoto kumbe alienda na mai. Mie kuangalia mtoto wangu ashaenda. Nikasema Mungu wangu naniachilia au mtoto mwenyewe unabakia ndafa sasa. Ndio mtoto akaenda hivyo. Mtoto kwenda tukaikala hivi, niko mkanisa hivi, sina mwaye, sina nini, sina chochote. Na sijui kwenye ndaanza anzia hata sijui. Niko sawa vile maibobo maibobo. Kama naomba mnisaidie, nisaidie manzanza, nisaidie hata manguo, kiatu kenye nilikuwa nacho miguu kikaenda, manguo yote ya kulalia vyote vikaenda. Naomba mnisaidie hata manzanza kunijengea na manguo na vya kulalia na chakula pia. Na hivi na mimi nililumiaka aka kamfupa kakachomoka, aka kaumu kakachomoka. Na ndo gisi niko nikakunywa madawa kasikia afadhali, lakini mwili yangu ingali tu mchoko mchoko tu. Na ndo hivyo.
Pole sana mama. Na vipi kuhusu wakuu viongozi, hakuna ambao wameshafika hapa kuwasaidia?
Chakula ilishafika. Nilipokeaka franga 55,000. Nikapokea na chakula, nikapokea saki 2 za bunga na maharagi nusu na nusu ya chumvi. Ndio hivyo.
Pole sana. Pole sana mama.
Nishapoa.
Labda neno gani ungependa kuambia shirika ambazo huwa zinasaidia wanyonge kama vile nyinyi, na bila kusahau wamama upendo ambao wanapatikana Marekani, kwa sababu ni wamama ambao wanakuwa na ile moyo wa kujitoa kusaidia wahanga na wasiojiweza, ungependa kuambia nini? Wanakufuata kule?
Wanisaidie hata kama ni franga wanisaidie tu. Naweza kulisha watoto na hiyo manzaza na hiyo manguo vyote. Hivi sina hata raha, sina hata raha mwili yangu. Nisaidie hata manzaza na mimi ataanza nijengea nikale na watoto. Ndio hivyo.
Pole sana mama.
Ishapoa.
Tunakushukuru pia.
Jambo sana.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Ramadhani Selemani. Nilipona kwa hii janga. Watoto wengi walienda na mtoni. Na mpaka leo hivi tuko na maombolezo. Ndio maana mimi siku natoka hapa kwa nyumba. Ndio ile maombolezo ya watoto yangu wengi walifariki. Tangia tuzaliwe sisi tulishakuwa wazee hapa hivi. Hatuonaka hii janga ya hivi. Ndio maana watu walijenga jenga pembeni moto mwa hatukuwa na sasa sema mtoni tajaa. Juu ni asilia mtoni ajaaka tu inapita. Haikuwa na jaa sasa hivi ile ilijaa hii masiku ilipita. Hiyo ndio tatizo ili tufikie hapa kwetu.
Na tunasikia ilikuwa ni asubuhi. We hii kitu ilikukuta namna gani?
Mimi nilikuwa nishalamka kwenye muda wa saa 12:30 ya asubuhi.
Ndio.
Hiyo mvua ikaanza nyesha tena, juu ilinyesha usiku kwanza kwenye muda wa saa 9 ya usiku. Kwenye muda wa saa 10 tena na moja mvua ikaanza nyesha. Hii janga ipita hapa asubuhi saa 12 na dakika 10 tu janga ikapita ya asubuhi, watu walikuwa washalamuka.
Na wakati maji ilikuya, je, mulisikia sina kuja ilikuwa namna gani?
Hiyo wakati maji ilikuja tulikuwa nasikia labda ni uzito wa mvua, kumbe ni uzito wa maji. Hivyo ndio maana watu wengi walishindwa kutoka manyumba kukimbia. Ndio maana kiliuana sana sana.
Na kwa upande wako katika familia yako mulinusurika kifo namna gani, ama iza kipi kiliwakuta?
Sisi wengi wa jamaa yangu wengi walienda juu alikuwa ng'ambo ya mtoni. Na wengine walikuwa ng'ambo ya huku, wengi walishuka. Mwa hii bonde hii mfereji mlikufa wengi jamaa yangu. Ndio hivyo baba.
Na watu wangapi? Yani watu wangapi? Kwa sababu tunasikia ni watu wengi sana ambao walikufa na hii maji na hii mafuriko. Labda wewe mkaaji wa hapa unaweza ukasema ni watu wangapi ambao walikufa?
Mimi ndugu yangu gisi nilisikia hesabu walifika watu 83.
83.
Watu wenye walifariki hapa Kasaba.
Na kwenye familia yako wangapi ndio walikufa?
Katika familia yangu kulikufa watu 11.
Watu 11. Pole sana.
Asante.
Na vipi kuhusu serikali, hakuna wakuu viongozi ambao washafika hapa kuwajulia hali?
Hapa kwenye shafika nani huyu nani wetu
Nani?
Jean Jacques Governor Jean Jacques Elakano ishakafika hapa.
Governor Jean-Jacques Elakano.
Tulimuonaga na guverneur nani ule na msahau jina lake hapa, ndio tushawaona hapa.
Purusi. Labda neno gani ungependa kuambia watu ambao wanakufuatilia kupitia Tanganyika TV, ungependa kuambia nini?
Mimi katika mawazo yangu nataka wale watu wenyewe walibaki sasa, mtutafutie maeneo yetu tutaishi na mtujengee manyumba. Unaona miti gisi inabakia kwenye nyumba hivi, hii nyumba inataka anguka. Hivi tuko majanga ya ajabu sana. Tunaomba serikali tusaidie. Ikitusaidia tujenge manyumba kama tutosha hapa Kasaba, tujenge ingine nafasi tutaikaa tu. Yote si ni Kongo.
Ndiyo.
Hiyo ndio tunataka tujengewe baba.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.